Mpaka sasa tunajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na bodi ya ligi, kwa sababu unaweza kuangalia namna gani mambo yalivyo, michuano ambayo wameweza kuisimamia, namna jinsi ambavyo wanazungumza, taarifa ambavyo wanazitoa, unaweza kuona kuna maswali mengi sana kuhusiana na bodi ya ligi mpaka sasa hivi. Hata mimi mwenyewe nimekosa imani nayo, kwa sababu wamezungumza kwenye kikao kitu kingine, lakini unaweza kuangalia pia CEO Almas Kasongo ametoka hadharani kuzungumza kitu kingine tofauti na kile ambacho walizungumza kwenye kikao. Lakini vipi, mbona ripoti hawaitoi kuhusiana na huyo ambaye anasemekana ni kiongozi wa serikali kama jinsi ambavyo Ally Kamwe amezungumza hapa? Hebu tupate nafasi ya kumsikiliza uweze kujua kuna kitu ambacho tunaweza kujenga hoja hapa na kujua kipi ambacho kinahitajika kufanyika. Huyu hapa ndugu yetu Ally Kamwe akizungumza vizuri sana kuhusiana na swala zima jinsi lilivyo kwa upande wa kiongozi wa serikali. Tunatamani kumjua, je, ni waziri au ni nani ambaye alipiga simu? Tupate nafasi ya kumsikiliza Ally Kamwe.
Amesema afisa mtendaji mkuu wa bodi, yupo kiongozi mkubwa wa kiserikali ambaye alizuia geti la Benjamin Mkapa lisifunguliwe siku ya Machi 7.
Baada ya kumsikiliza Ally Kamwe hapo, kuna kitu ambacho umeweza kuondoka nacho kuhusiana na kiongozi huyu wa serikali, na tunatamani kumfahamu nani huyu ambaye anaingilia masuala ya kimchezo, kwa sababu tunajua siku zote masuala ya kimpira ni kwamba lazima serikali ikae mbali na masuala ya kisiasa yakae mbali, ili tuhakikishe kuwa tunatengeneza mpira ambao una ushindani mzuri, lakini na vitu kama hivyo. Ligi yetu inakuwa siku hadi siku, pale ambapo viongozi kama hawa wanaingilia taratibu za mpira, wanasababisha mpira kurudi nyuma, na hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kukiweka wazi kuhusiana na swala zima jinsi lilivyo. Amezungumza sana kwa umakini mkubwa sana, lakini kitu kingine ni kwamba kinaumiza sana ni kuhusiana na bodi ya ligi kwa ujumla. Inazidi kuonyesha kuna tatizo kubwa sana ambalo lipo kwenye bodi ya ligi kulingana na jinsi ambavyo wanatoa taarifa. Almas Kasongo amezungumza vizuri sana kwenye kamati ndani, lakini alipotoka amezungumza kitu kingine. Lakini tupate nafasi pia kusikiliza maamuzi ya Yanga kuhusiana na swala jinsi litakavyokuwa. Maana kwamba wao kama wao wamesema hawachezi. Sasa hatujajua hawachezi nini, wamesema hawachezi nini. Tupate nafasi ya kumsikiliza Ally Kamwe pia akizungumza vizuri sana kuhusiana na swala zima jinsi linavyoenda.
Na niongezee hapa tuonyeshe kwamba we are very serious kwenye hili. Nimeona leo imetoka taarifa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB tarehe 28 Zanzibar. Niiambie ofisi ya katibu mkuu wa TFF na tuwaambie wenye mashindano haya benki ya CRDB, klabu ya Yanga haitacheza mchezo huo wa fainali kama hatujalipwa pesa yetu ya ubingwa msimu uliopita. Yanga haitacheza hiyo mechi, na huko pia hatuchezi. Hatutacheza mechi zilizobaki za ligi msimu huu, mbili zilizobaki. Klabu yetu haitashiriki pia ligi kuu msimu ujao. Yaani sio kwamba ni hapa. Hatutacheza mechi namba 184, hatutacheza viporo viwili vya ligi vilivyobaki, hizo mechi mbili za ligi, na hatutashiriki rasmi ligi kuu msimu ujao. Taratibu nyingine zote zinaendelea kwa kamati tendaji. Tutakwenda wapi, tutafanya nini, tunajua cha kufanya.
Ili tatizo kiundani zaidi sio kwamba lipo kwa Yanga pekee, mpaka sasa hivi hawajalipwa hela ambayo ilikuwa iko mezani ya CRDB kombe lililopita. Unaweza kutazama pia, ni jambo ambalo unatakiwa ulitazame kwa jicho la tatu sana tena sana. Kwa hiyo hili ni swala ambalo lipo mpaka kwenye uongozi wa bodi ya ligi. Pia kuna madeni mengi sana kuhusiana na swala la marefa, pia wanadai na watu mbalimbali malinesmen, na tunaona kabisa kuwa wananunulika, na sio tunawalaumu sana marefa kwa kitu ambacho wanakifanya, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi wanadai, na hiyo ni taarifa za ndani sana kuhusiana na marefa. Pia wameweza kujumuisha na kusema kuwa wanadai kiasi kikubwa sana cha fedha kutoka kwa bodi ya ligi, lakini wanaweza kutazama pia kwa ujumla kuhusiana na swala jinsi ambavyo linaenda. Bodi ya ligi ukiitazama kwa jicho la tatu ni kwamba sasa hivi inahitajika kujiuzulu kwa namna ambavyo wanazidi kuendesha ligi, lakini pia TFF nao wanatakiwa wawe makini, kwa sababu haiwezekani mtu acheze kombe lililopita mpaka kombe lingine fainali inafikwa hakuna hujamlipa na vitu kama hivyo, mara kwamba angeshinda Simba au angeshinda Singida Black Stars naye pia angeingia kwenye system hiyo hiyo. Kwa hiyo maswali yanakuwa ni mengi sana, uongozi au stahili, inahitajika uongozi mwingine, kwamba Yanga wamevumilia vingi sana mpaka wameamua kuja kumwaga upupu. Ni kwamba kuna vingi sana ambavyo wamevivumilia. Hivi vingi ambavyo wamevumilia ndivyo vimesababisha kutengeneza hili jeraha ambalo sasa hivi wanalitokeza na kuonyesha kuwa wako serious sana. Kwa hiyo wao kama wao wameamua kuonyesha msimamo wao na jinsi mambo yatakavyokuwa. Yamkini kuna jambo ambalo linaweza kutokea baadaye ikaiwa ni baada ya kuwa Ligi inazidi kutetereka hivi, kwa shangaa mambo yamebadilika na baadaye mambo yakazidi kuwa mazuri sana. Mimi kama Zoa TV tunazidi kuhakikisha kuwa stori zote tunakuletea hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV ili uzidi kupata taarifa mbalimbali na uzidi kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwenye mitaa mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi sana na cha muhimu. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia, subscribe hapo chini, tuendelee kujenga familia yenye nguvu na mambo mengine yazidi kuwa poa sana tena sana. Bwana, endelea kuenjoy.
Moja katika mambo ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans uliyauliza kwenye kikao, na ni swali ambalo wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu wamekuwa wakijiuliza. Swali gani? Ni kuhusu ripoti ya uchunguzi wa mechi ya Kariakoo Derby iliyopangwa kuchezwa Machi 8. Nini kilitokea hadi ile mechi ikaahirishwa? Hatujawahi kupata ripoti. Nyie hamjui ripoti na sisi hatujui hiyo ripoti. Ilikuwa swali la kwanza.